Habari ndugu wanafunzi wa darasa la 4 mahali popote mlipo. Nachukua nafasi hii tena kuwakaribisha katika kipindi hiki cha darasa mtandao. Mimi ni mwalimu Jani Moses Mtungakoa ambaye ninafundisha somo la sayansi na teknolojia kwa darasa la 4. Karibuni tuendelee kujifunza kwa pamoja. Ndugu wanafunzi, leo tuna umahiri mkuu unaosema uchunguzi na ugunduzi wa kisayansi na kiteknolojia. Lakini pia tunao umahiri mahususi unaosema kutambua aina za nishati na matumizi yake. Ndugu wanafunzi, bila shaka katika maeneo mlipo kwenye maisha ya kila siku kuna shughuli mbalimbali ambazo mnazifanya. Je, ni shughuli gani hizo? Unaweza kuniambia ni vitu gani ambavyo unavifanya kwenye mazingira yako, ukiwa nyumbani, ukiwa shuleni, ukiwa barabarani, ukienda sokoni, ni vitu gani unavifanya? Hebu tujaribu kutaja shughuli ambazo huwa tunazifanya. Ni shughuli gani ambayo unaifanya? Moja, kusoma. Nyingine, kufua nguo, kulima, kucheza, kuimba, kuosha vyombo na kadhalika na kadhalika. Hizi ni shughuli mbalimbali ambazo wewe huwa unazifanya, lakini pia watu huwa wanafanya shughuli mbalimbali katika maisha yao. Katika kufanya shughuli hizi, je, unatumia nini? Inawezekana kuna vifaa unavyovitumia katika kufanya shughuli hizi. Labda kusoma unatumia kitabu, lakini pia inawezekana unatumia taa katika kusoma. Je, unapofua nguo unatumia nini? Unatumia sabuni, unasugua nguo zile ili ziweze kutakata. Je, ukiwa unalima unatumia nini? Unatumia jembe katika kulima. Je, unapocheza unafanyaje? Yamkini unarukaruka au unakimbia. Zote hizo ni shughuli ambazo ama ni vitendo ambavyo unavifanya unapokuwa unafanya shughuli mbalimbali. Je, kuimba unatumia nini? Unatumia nguvu itokayo huku ndani kwenye mapafu. Lakini pia nini kinatoka wakati unaimba? Sauti inatoka unapokuwa unaimba. Vipi kuosha vyombo? Unafanyaje? Ni lazima ubebe ndoo ya maji kuitoa sehemu moja kuipeleka sehemu nyingine. Uchukue na sabuni, Uchukue na kosheo la vyombo uweze kuchukua chombo kimoja kimoja na kuweza kukiosha. Ndugu mwanafunzi, katika kufanya shughuli zote hizi lazima utumie nguvu. Lazima nguvu fulani itumike katika kufanya shughuli hizi. Kwa hiyo, ili kazi iweze kufanyika lazima kuwe na kitu tunaita nguvu. Kama hakuna nguvu, maana yake kazi haiwezi kufanyika. Kwa hiyo, leo kwenye somo letu hili tutajifunza kitu kinachoitwa dhana ya nishati. Kama tulivyotangulia kusema kwamba zipo shughuli mbalimbali ambazo wewe kama mwanafunzi ukiwa hapo nyumbani kwenye mazingira yako unaweza kuzifanya. Shughuli hizo zinaweza kufanyika tu pale ambapo utakuwa na nguvu fulani ya kuwezesha kazi hiyo kufanyika. Sasa tunataka tuangalie kitu kinachosema dhana ya nishati. Nini maana ya dhana? Bila shaka unakumbuka kwamba dhana ni wazo juu ya jambo fulani. Kwa hiyo tunaangalia wazo juu ya nishati. Ndugu mwanafunzi, nishati ni nini? Tumetangulia kusema kwamba lazima wakati wa kufanya kazi kuwe na nguvu fulani inayotumika. Huwezi kubeba jiwe au tofali ama mzigo wowote ule kama hakuna nguvu inayotumika. Kwa hiyo tunasema kwamba nishati ni nguvu au ni uwezo unaomwezesha mtu kufanya kazi mbalimbali. Unaweza kuona hapa kwamba nishati ni nguvu inayowezesha kazi mbalimbali ziweze kufanyika. Hii inamaanisha nini? Endapo hapatakuwa na nishati, maana yake kazi haiwezi kufanyika. Ili kazi yoyote ifanyike, ni lazima kuwe na nishati, kuwe na nguvu, kuwepo na uwezo wa kuifanya hiyo kazi. Kama mkono wangu huu hauwezi kuwa na nguvu ya kubeba kalamu hii, basi kazi ya kubeba kalamu hii haitaweza kufanyika. Lakini kama sina nguvu ya kutembea, basi kazi ya kutembea haitaweza kufanyika. Ndiyo maana tumesema nishati ni nguvu inayotuwezesha kufanya kazi mbalimbali. Je, unaweza kueleza aina mbalimbali za nishati? Hebu tuzione.
Ndugu mwanafunzi, fikiria unataka kusoma na ni jioni, giza limeingia. Je, utafanyaje ili uweze kuyaona maandishi? Bila shaka utahitaji kuwa na mwanga, kwa kuwa ukiwa huna mwanga ama kukiwa kuna giza huwezi kuona maandishi. Basi unahitaji nishati itakayokuwezesha kuona maandishi hayo, na nishati hiyo bila shaka ni nishati ya mwanga. Nishati ya mwanga ni muhimu sana kwa kufanya shughuli zetu mbalimbali, na ndio maana wakati wa mchana watu hufanya sana kazi pengine kuliko wakati wa usiku. Kwa nini? Kwa sababu wakati wa mchana kila mahali, maeneo mengi yanakuwa na mwanga. Na kumbuka, chanzo kikuu cha nishati hii ya mwanga ni nini? Na hasa kile chanzo cha asili tunasema ni nini? Ni jua. Jua ni chanzo kikuu cha asili cha mwanga. Kwa hiyo mwanga kama tulivyosema ni aina mojawapo ya nishati muhimu sana katika kutuwezesha kuona. Ndugu mwanafunzi, ni aina gani nyingine ya nishati unayoweza kutuambia? Unaweza kututajia nishati ipi? Hebu fikiria, uko jikoni, mama au baba au kaka yuko chumbani na anataka kuwasiliana na wewe, atafanyaje? Bila shaka atakuita. Atakuita kwa kutumia nini? Atatoa sauti. Anapotoa sauti, wewe unasikia, na unaposikia unachukua hatua ya kutoka mahali ulipo kwenda mahali ambapo anayekuita yupo. Kwa hiyo sauti ni aina nyingine ya nishati. Ndugu mwanafunzi, hii ni mifano michache. Mfano wa kwanza nishati ya mwanga, mfano wa pili nishati ya sauti. Hebu tuone, kabla hatujaendelea kutaja nishati nyingine mbalimbali, hebu tuone vifaa ambavyo vinaweza kutusaidia kuthibitisha kwamba nishati ya mwanga ni muhimu, nishati ya sauti ni muhimu. Hebu tuone. Ndugu wanafunzi, hapa tunavyo vitu vitatu. Tuna kitu hiki. Hii ni nini? Bila shaka unafahamu kwamba hii ni redio. Je, hii ni nini? Hii ni kurunzi. Na hapa unaona nini? Hili ni jiko la gesi. Sasa hebu tuone mifano ya nishati ambazo zinaweza kupatikana kutokana na vitu hivi vichache ambavyo tunavyo. Na tukishaona nishati hizi, basi baadaye tutaendelea kutaja nishati nyingine ambazo zinaweza kuwepo katika mazingira yetu. Hebu tuanze na kifaa hiki ambacho ni redio. Ndugu wanafunzi, unaweza kusikia nini kutoka kwenye redio hii? Hebu sikiliza kwa makini. Bila shaka unasikia sauti.
Na tukitaka kusikiliza mambo mbalimbali humu tunaweza tukatafuta.
Kwa hiyo kwa sehemu kubwa miongozo hii inaweza ikatumika na wadau mbalimbali kwa ajili ya.
Ndugu mwanafunzi, bila shaka umeweza kusikia sauti kutoka kwenye redio hii. Sauti hiyo imeweza kusafirishwa kwa namna mbalimbali na kuweza kuingia katika kipaza sauti cha redio hii na kuweza kukufikia mahali ulipo. Hii ni aina mojawapo ya nishati. Tumesema nishati ya sauti ni moja kati ya nishati ambazo tunazo zinazotuwezesha katika shughuli mbalimbali. Sauti inatusaidia kufanya nini? Tulipotoa mfano wa mtu aliyeko jikoni au chumbani, wanapowasiliana, wanapoitana, mmoja akamuita mwingine na mwingine akasikia, hapo tunafanya mawasiliano. Kwa hiyo sauti ni muhimu kabisa, ni nishati muhimu katika kufanya mawasiliano. Ukifumba macho yako unahisi nini? Hebu jaribu kufumba. Bila shaka unahisi giza, na inawezekana kuna siku ambayo umekutana na giza, umetembea kwenye giza. Ulihitaji kitu gani kikusaidie katika kuona? Bila shaka ulihitaji kurunzi. Hebu ona, unaweza kuona hii ni kurunzi, imetoa nishati. Nishati gani hii? Hii ni nishati ya mwanga. Na je, nishati ya mwanga inatusaidia kufanya nini? Bila shaka utakubaliana na mimi kwamba nishati ya mwanga ni muhimu sana katika kuweza kuona. Huwezi kusoma, huwezi kuandika, huwezi kufanya shughuli mbalimbali na hasa zile zinazohitaji mwanga pasipo kuwepo na nishati ya mwanga. Je, unafanya shughuli za kupika chakula? Unatumia nini katika kupika chakula? Ili chakula kiive, kunahitajika nishati gani? Bila shaka wengine mnatumia kuni kupika chakula. Unawasha moto. Unapowasha moto, moto ule unaleta joto. Joto linasaidia katika kuivisha chakula. Kwa hapa tunalo jiko hili, jiko la gesi. Hebu tuone gesi inafanya nini. Unaweza kuona gesi imewaka. Kinachopatikana hapa ni nishati gani? Ni nishati ya joto. Tunaweza kuchukua sufuria na kuinjika hapa kwa ajili ya kuchemsha maji, kuchemsha chai, kuchemsha maziwa, kupika vyakula vya aina mbalimbali. Kwa hiyo gesi hii imetupatia nishati ya joto. Lakini pia vipo vyanzo vingi vya nishati ya joto. Vyanzo hivyo ni pamoja na nini? Tunayo majiko ya mkaa, tuna majiko ya umeme, tuna majiko ya kuni. Hayo yote yanatupatia nishati. Na hapa hebu tuone baadhi ya vitu ambavyo vinatupatia nishati. Unaona nini hapa? Hili ni jua. Tumesema kuwa jua ni chanzo cha asili cha nishati ya mwanga. Lakini pia jua linaweza kutupatia nini? Wale mnaokaa maeneo yenye baridi, hali ya hewa ya baridi, kunapokucha asubuhi unatamani ukae eneo ambalo lina jua. Unapata nini kutoka kwenye jua? Unapata Nishati ya joto. Unaweza kuona picha hii ikiwa inaonyesha jiko la gesi kama ambavyo tumeona hapa tulipowasha jiko letu la gesi limetupatia nishati ya joto. Hili ni jiko la umeme. Kumbuka, umeme ni aina nyingine ya nishati, na umeme unaweza kubadilika katika aina mbalimbali za nishati, ikimaanisha kuwa umeme unaweza kutupatia nishati za aina mbalimbali. Hapa tunalo jiko hili, jiko la umeme ambalo limeunganishwa hapa kwenye umeme, na unapowasha soketi hii, basi jiko hili huweza kutengeneza joto na ukaweza kupikia vyakula mbalimbali. Unaweza kuona hili ni jiko la mkaa na hii ni sufuria imebandikwa hapa kwa ajili ya kupikia chakula. Mkaa umebadilika na kuwa na kutengeneza nishati ya joto. Kurunzi kama ambavyo tumeona, nayo inatupatia mwanga, na mara nyingi kurunzi inatumika wakati wa usiku. Ndugu mwanafunzi, sasa tunaweza kuorodhesha aina nyingine mbalimbali za nishati kama ambavyo tumeona hizi chache ambazo tumezitaja mahali hapa. Sasa tuorodheshe aina hizo. Sasa tuorodheshe nishati mbalimbali ambazo tumeziona mahali hapa, lakini pia kwenye mazingira yako kuna nishati zipi ambazo wewe unazifahamu? Hebu tuone. Tulisema kuna nishati ya mwanga na nishati ya sauti. Nishati nyingine ni ipi? Nishati ya umeme. Kumbuka, umeme ni muhimu sana katika maisha yetu ya kila siku, na nishati ya umeme inatumika kwa shughuli mbalimbali. Nishati gani nyingine? Ipo nishati ya joto. Je, nishati gani nyingine unayoweza kututajia? Aha. Zipo nishati mbalimbali ikiwemo nishati ya sumaku. Sumaku ina uwezo wa kunasa vitu vyenye asili ya nini? Vyenye asili ya chuma. Kwa hiyo sumaku pia ni mojawapo ya aina ya nishati. Ndugu wanafunzi, baada ya kuziona nishati hizi, hebu tuone umuhimu wa nishati. Je, unavyofikiri nishati ina umuhimu gani katika maisha yetu ya kila siku? Kama tulivyosema, Nishati ni muhimu sana kwenye maisha yetu ya kila siku. Je, nini umuhimu wake? Jambo la kwanza, kumbuka kuwa nishati ni nguvu ama ni uwezo unaotuwezesha katika kufanya kazi. Kwa hiyo, hili ni jambo la msingi sana, na kupitia kwenye umuhimu huu wa kwanza tutaweza kupata mambo mengine ambayo yanatokana na huu umuhimu wa kwanza ambao ni kutuwezesha kufanya kazi mbalimbali. Kwa hiyo, tukiwa tuna nishati ya umeme itatusaidia kufanya nini? Tunapata joto, tunaweza kupikia. Nishati inaweza kutusaidia kupikia. Na hapa kumbuka tunazungumzia nishati ya joto. Lakini pia nishati inaweza kutuwezesha kuona. Hapa tunazungumzia nishati ipi? Nishati ya mwanga. Je, kuna nishati gani nyingine ambayo inaweza kutusaidia katika shughuli mbalimbali? Tumesema nishati ya sauti. Nishati ya sauti inatusaidia kufanya nini? Inatusaidia katika kufanya mawasiliano. Ndugu wanafunzi, mnaweza kuona hizi ni baadhi ya aina za nishati ambazo tumeweza kuziona na umuhimu wake. Kama mnavyokumbuka, tumesema kwamba kuna nishati ya mwanga. Nishati ya mwanga chanzo chake ni nini? Kikuu kabisa, chanzo cha asili tumesema ni jua, na jua linatupatia mwanga, lakini kutoka kwenye jua pia tunaweza tukapata joto. Tumesema unaweza kuota jua ukakaa nje, jua likakufikia na ukapata joto. Lakini vile vile tumezungumza kuhusu swala la nishati ya joto kutuwezesha kupikia vyakula mbalimbali. Je, kuna shughuli nyingine inayofanywa na nishati hii ya joto? Hebu tufikirie. Umelima maharage au mahindi, mtama, ulezi, uwele na mazao mengi ya nafaka. Yanapofikia kukomaa, unahitaji nini ili mazao yale yaweze kufikia kiwango cha kuvunwa? Bila shaka unahitaji nishati ya joto. Kwa hiyo joto linatusaidia katika kukausha mazao. Unaweza kuona kwamba joto ni nishati inayotusaidia katika kukausha mazao kabla ya kuvunwa. Na hapa tunazungumzia mazao ambayo tumeyataja. Kwa mfano wa mazao hayo, mfano maharage, mahindi, mpunga na kadhalika. Haya ni mazao ambayo yanahitaji nishati ya nini? Nishati ya joto ili yaweze kukauka na kuweza kuyavuna na kuyatumia kwa matumizi mbalimbali. Ndugu wanafunzi, kumbuka leo tumejifunza juu ya dhana ya nishati. Na katika kujifunza dhana ya nishati tumeona maana ya neno dhana ambayo tunaijua wote kwamba dhana ni wazo juu ya jambo fulani. Lakini pia tukaangalia nini maana ya nishati. Tumeona kwamba nishati ni nguvu au ni uwezo unaotuwezesha katika kufanya shughuli mbalimbali. Na tukasema bila kuwepo kwa nishati kazi haiwezi kufanyika. Na tumeziona aina mbalimbali za nishati kama ambavyo tumeziorodhesha katika ubao, na pia tumeona matumizi baadhi ya kazi hizo. Ndugu wanafunzi, baada ya kuona dhana hiyo ya nishati, sasa hebu tuangalie maswali ambayo tunaweza kukutana nayo katika majaribio yetu mbalimbali. Unaweza kuona maswali haya ni maswali juu ya dhana ya nishati. Tunalo swali la kwanza, maelekezo yake yanasemaje? Katika kipengele namba 1 hadi 5, chagua herufi ya jibu sahihi kisha iandike katika kisanduku ulichopewa. Ndugu mwanafunzi, kumbuka ni muhimu sana kusoma kwa makini maelekezo kwenye mtihani ama kwenye maswali unayopewa ili uweze kuwa na nafasi ya kujibu maswali hayo kwa usahihi. Swali namba 1. Tunawasha kurunzi wakati wa usiku ili kuona vitu. Je, hii ni nishati ya aina gani? Kurunzi linatoa aina gani ya nishati? A, nishati ya sauti. Je, kurunzi linatoa sauti? B, nishati ya joto. Je, tunapokuwa tumewasha kurunzi, nia yetu ni kupata joto? C, nishati ya mwanga. Tunapowasha kurunzi, tunataka tupate nishati gani? Je, ni D, nishati ya jua? Hapana. Jibu sahihi kabisa ni kwamba tunawasha kurunzi wakati wa usiku ili tuweze kupata nishati ya mwanga. Kumbuka, kwa mbali sana ukishika glopu ya kurunzi unaweza ukapata joto, lakini joto hilo sio kwa ajili ya kutusaidia sisi. Kikubwa katika kurunzi kinachotusaidia ni nishati ya mwanga. Namba 2, nini kitatokea endapo hapatakuwa na nishati katika maisha yetu ya kila siku? Uliwahi kuwaza wakati tunajifunza somo hili? Je, uliwahi kuwaza kwamba kama hakutakuwa na nishati kabisa, ni jambo gani litatokea? A, uwezo wa kufanya kazi utaongezeka. Je, nishati ikiwa haipo, uwezo wa kufanya kazi utaongezeka? Hapana. B, hakuna kazi zitakazofanyika. Je, unadhani kuna kazi yoyote itakayofanyika? A, hakuna kazi itakayofanyika. C, vitu vitabadilika maumbile. Hapana. D, kazi zitapungua. Je, ni kweli kwamba kazi zitapungua? Hapana, kwa sababu kwanza hakuna kazi itakayokuwa inafanyika. Kwa hiyo jibu sahihi hapa ni kwamba hakuna kazi zitakazofanyika. Na kwa nini? Kwa sababu hakuna nishati. Swali namba 3. Kuna aina mbalimbali za nishati. Mifano ya nishati hizo ni A, maada, joto na sauti. Katika maneno haya hapa, je, maada ni nishati? Bila shaka maada sio nishati. Kwa hiyo A sio sahihi. Vipi kuhusu sauti, maada na mwanga? Sauti tunafahamu kwamba ni aina mojawapo ya nishati. Lakini je, vipi maada? Maada sio nishati. Kwa hiyo hata kama hapa kwenye B pana sauti na mwanga, maada imeondoa usahihi wa herufi hii. Vipi kuhusu mwanga, sauti na joto? Wote tunafahamu kwamba mwanga ni aina mojawapo ya nishati, sauti ni aina mojawapo ya nishati, na vile vile joto ni aina nyingine ya nishati. Kwa hiyo bila shaka C itakuwa ni jibu sahihi. Hebu tuone D. Joto. Vipi joto? Joto ni nishati. Je, mwanga? Mwanga ni nishati. Lakini je, maada? Maada sio nishati. Kwa hiyo D nalo sio jibu sahihi. Hivyo basi kwenye swali letu hili, mifano ya nishati ni mwanga, sauti na joto. Namba 4, mtu ataweza kufanya kazi pale tu atakapokuwa na kitu gani? Mtu ataweza kufanya kazi pale tu atakapokuwa na kitu gani? A, zana za kazi, labda majembe, panga na kadhalika. B, nishati. C, uwezo. D, juhudi. Bila shaka mtu ataweza kufanya kazi endapo tu atakuwa na nishati. Hivi vitu vingine havitamsaidia katika kuhakikisha kwamba anafanya kazi. Swali namba 2. Katika mazingira tuliyopo kuna aina mbalimbali za nishati. Orodhesha aina tatu za nishati unazozijua. Hebu jaribu kuorodhesha aina hizo za nishati unazozijua. Ndugu mwanafunzi, mpaka hapa tumefika mwisho wa kipindi chetu cha leo, ambapo tumejifunza juu ya dhana ya nishati na tumeweza kuona aina mbalimbali za nishati, na kwa ufupi kabisa tumeweza kuona matumizi ya nishati hizo. Nikukaribishe tena kwa kipindi kingine kitakachofuata ambacho tutaangalia kwa kina nishati ya sauti. Kwa heri.